Tunakutana na dogo mmoja ambako ameletwa shule siku ya leo. Sasa bwana mdogo huyu of course shule alikuwa kwake ni kitu ambacho kwa kimepita kushoto kidogo, lakini mzee wake alikuwa anamforce sana bwana mdogo ile ale shule kwa sababu of course dogo anajulikana kwa jina la Xavier. Sasa huyu bwana mdogo of course shule kwake ilikuwa kama vile yani astakafyula, alikuwa haipendi bwana. Sasa mwisho wa siku basi akashuka zeni akaanza kwenda class. Akati anaenda class basi kuna dada mmoja akataka kujichanganya namna gani vipi fulani, lakini akapita naye akakachana naye. Basi kufika hapa ilikuwa na chati chati, basi kuna mwana fulani anakuja kumwangalia, ni mwamba asomi, lakini muda wote yuko na chati tu na mpenzi wake. Basi mwamba alijaribu kumshtua hivi, lakini mwamba hakushtuka wala nini, kwa sababu of course alikuwa yuko busy na yuko serious pia. Kwa hiyo of course mwamba alimwangalia mwamba, then sasa kichwa kumleta huyu mwamba eneo hili, amekuja kuchukua kazi. Yani mwamba of course anafanyaga homework zeni, mwamba anapiga hela, yani ndio kinamna hiyo. Sasa yani mwamba of course homework zenyewe huwa anafanyiwa, unaweza kusema kwa namna moja au nyingine. Basi mwisho wa siku mwamba akachukua zile karatasi au pepa za mwamba, then akaenda kumfanyia homework. Upande wa pili mwamba ametoa na baba yake sebleni. Baada ya kufika pale, baba akawa anamsisitizia na kumwambia unahitajika usome ili ukishasoma ndipo nije nikuweke kwenye kampuni yangu. Hauwezi kuja kukaa kwenye kampuni yangu ikiwa bado hujafanyaje, haujasoma. Of course dogo alikuwa anaumia sana mwisho wa siku. Of course naso nature ndo hamna za kuhesabu. Of course shule naye haitaki. Kwa hiyo akawa anaenda kwa kuforce tu. Mwisho wa siku bidada mmoja anajichanganya eneo lile, anakuja hapa kwa ajili ya kujisekisha kwa mwamba, lakini mwamba alikuwa na stress zake zeni akawa ametembea bwana. Kwa hiyo baada ya kutembea ni upande wa class eneo hili sasa, madamu anapiga zake material. Baada ya kupiga material of course alimsamisha bigi fulani hivi anaitwa Maarife. Huyu mwamba alisimama ili kwa kujibu swali, lakini mwisho wa siku hakuweza kujibu swali, wakawa wamemcheka. Sasa aliinuka bidada mmoja ili aweze kujibu swali. Sasa kile kitendo of course waoni kiliwakata fulani hivi. Kwa mwisho wa siku akaamua kuona hatuwezi kudharaulika kizembe. Mwisho wa siku akaamua kufanyeje? Basi akaamua kumtinga kwa yule bidada ili aweze kumfanyia namna gani vipi. Mwisho wa siku bidada of course alikuwa ni kilema. Kwa hiyo alichukua hata magongo yake pia akayatupa pembeni zeni, wakawa wamempa kazi kwamba kama wewe unajifanya una akili zeni utakuwa unatufanyia homework, yani kwa sababu unajikuta bidada of course nature zimo, lakini mwisho wa siku wewe ndio utakuwa unatufanyia homework. Basi dada of course aliumia sana kipindi hicho. Basi alikutana na rafiki yake ambao kama amekasa. Mwamba leo amekuja skozi, amekuja na ndinga yake. Anafika hapa kuna bidada amegonga hapa iko za basi mwamba akashusha kioo. Baada ya kushusha kioo bidada huyu of course alikuwa ananyendea. Bidada mwenyewe anajulikana kwa jina la Wefu. Huyu bidada alikuwa amekuja hapa kwa ajili ya kuseksisha, lakini mwamba akafunga kioo na tena akawa ametembea. Upande wa pili dada anaitwa Tamara. Tamara anajaribu kuelekezana sana, anajaribu kumwambia kwamba yule mwamba anamkubali, lakini of course mwamba anajikuta matawi ya juu sana. Mwisho wa siku sasa leo anaambia kuna mtu yuko sebleni. Kufika kumbe ndio bidada ambaye alipandishiwa kioo, kaja paka akakanyaga. Mwisho siku upande wa pili sasa leo huyu bidada wameamua kumfuata hapa wauni wote wa shule nzima, yani wameamua kumuibukia bidada na kumwambia kazi zote utakuwa unafanyaje, utakuwa unazifanya. Mwisho wa siku upande wa pili basi mwamba of course upande wa pili basi mzee anazidi kumsisitizia bwana mdogo, bwana usiposoma hakuna nafasi yote ambayo ukapata kwenye kampuni yangu. Kwa mwisho wa siku utabaki kwa watu kama watu wengine. Kwa hiyo inachotakiwa kula shule then ndipo nitakukaribisha kwenye kampuni yangu. Upande wa pili ni bidada anaendelea kupiga homework ya wana. Yaani wana umempa kazi ya kupiga homework, yani wenyewe hahitaji kusoma. Basi upande wa Maarifi anaongea na bidada na kumwambia kwamba mimi nakuhitaji, lakini bidada anachomoa na kusema mpenzi wake yeye ni Xavier. Pale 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 Xavier anapita kidogo, bidada anajaribu kumuita Xavier, lakini Xavier alimkataa mbele ya wana. Mwisho wa siku akamcheka sana eneo lile. Kwa bidada of course alijisikia vibaya sana. Kwa baada ya kujisikia vibaya, basi upande wa pili basi mwamba kama kawaida yake yuko na mzee wake. Mzee anazidi kumsisitizia tu, bila kupiga shule hauwezi kupata nafasi yoyote kwenye kampuni. Kwa of course kama kawaida yake mzee kamuita mwana, kampatia tena homework akafanye. Upande wa pili bidada tena kajichanganya, kaja magetoni. Mwisho wa siku jamaa kwa na mambo mengi akakanyaga. Upande wa pili basi leo sasa mwamba leo anaamua sasa kumuibukia huyu bidada eneo hili kwa sababu aliona dada anateseka sana. Kwa hiyo akaamua kumsaidia na kumtoa kwenye genge la wauni, kwa sababu of course dada hata muda wa kusoma pia alikuwa hana, muda mwingi anautumia kufanya homework za wana akiwa Maarifa pamoja na group lake. Of course Maarifa ndo alikuwa big, unaweza kusema kwa namna moja au nyingine. Basi upande wa pili of course mwamba aliamua kuwa kulivalia njuga swala, akaamua yeye kuwa ndiye anayemlinda bidada yule. Kwa hiyo akawa anampeleka nyumbani, anamrudisha nyumbani. Sasa upande wa pili sasa leo hii basi mama alikuwa amekaa zake pale, ni stress nyingi, anasoma venyewe vitu vyenyewe vingi. Of course anahangaika sasa bidada anakuja eneo lile la kumwambia kwa nini unasoma nini? Of course mwamba alikuwa hana majibu ambayo of course alikuwa analizisha. Basi bidada akamwambia nitakusaidia kwenye masomo ambayo unayasoma wewe. Kwa hiyo akaanza kuwa anampigisha topic ambazo mwamba hazielewi. Kwa hiyo of course wakawa ni watu marafiki sana, kwa hiyo wakawa wanakula shule. Of course bidada ilikuwa inamkata sana kidogo, lakini kwa sababu of course mwamba akashapata rafiki ambaye anamsaidia kwenye masomo, alikuwa hana mambo mengi. Sasa leo amekuja kumfuata bidada kwake kwa sababu alikuwa Na kumrudisha. Sababu homework sasa hivi hawafanyiwi tena, basi wamekuja kumuibukia mwamba ili waweze kumtandika. Mwamba naye bwana si haba kwanza, kumbe ni mtoto wa Bruce Lee bwana. Basi pale mwamba aliamua alitembeza kichapo cha mbwa mwizi wa mayai. Bigi mwenyewe alikula kichapo zenye akatembea. Basi upande wa pili, basi bidada huyu anakuja kumshika bidada na kumwambia kwamba wewe umekuwa karibu na Xavier, kwamba mpaka muda mwingine mimi nashindwa kuwa na Xavier muda mwingine. Bidada akamwambia ongea na Xavier mwenyewe, mimi sina mambo mengi, kaja mwenyewe, sijamuita. Basi upande wa pili leo ni kwenye gari bwana, wamekaa zake. Basi mwamba anaamua kumwambia nina zawadi yako bwana. Sasa ile zawadi pia akawa amempatia. Baada ya kumpatia upande wa pili, mzee endelea kumsisitizia tu. Sasa leo wanakula pindi, yule mwamba anayekulaga hela za mwamba kwa ajili ya homework leo sikaja mwamba ambaye anakulaga homework, yule mwamba anayekulaga hela za homework leo amemtokea mwamba ili aweze kuchukua kazi zenye akaweze kuifanya, ale zake dola zake 50 atembee. Mwamba leo anamkataa na kumwambia leo homework nishafanya mwenyewe. Upande wa pili ni jioni. Basi mwamba leo anaamua kumfanyia surprise bidada, amemnunulia nguo fulani vya amazing sana ambayo of course kibongobongo hivi ni kama vile wanaivaa kutoka makina Zuchu fulani hivi. Basi baada ya hapo few months later mwamba anaenda kuangalia matokeo, yani wameshamaliza chuo bwana. Basi anaenda kuangalia matokeo, mwamba alikuwa ajiamini kwa sababu akiamini yeye kafeli, kwa sababu of course akili zilikuwa hakuna bwana. Baada ya kufika hapa anajikuta yeye mwenyewe ameperform, yani yuko vizuri. Of course alifurahi sana na alimuamua kutilika vesi zake na kumwambia bidada na kukubali na kupenda na kupeleka umboi. Basi akaondoka naye mpaka nyumbani na kufika mzee akamwambia umefanya sana vizuri bidada kumsaidia mtoto wangu. E bwana, sikia kilichotokea ni nini? Basi mwamba alimuoa bidada na mwisho wa siku mzee alimpa cheo bidada kwenye kampuni, akawa manager assistance, alafu mwamba akawa manager top 1. Wakiwa ndo wapenzi bwana. Sina la ziada, naweza nikasema dondosha comment tuwe pamoja. Bye bye.